Kutokea hapa station na tayari mashabiki wa Simba Sports Club wamesharejea kutokea visiwani Zanzibar mapema hii leo baada ya kufungwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans. Pole bwana, mzee WAKUJICHORA.
Asante, asante. Ndio mpira bwana. Mpira ukifanya makosa utaadhibiwa. Kwa hiyo tumefanya makosa, kosa moja limetuadhibu sisi. Kwa hiyo siwezi kulaumu sana, najua ndio football. Aliyekuwa bora ameshinda jana, simenielewa. Manake ili uwe bora lazima upate matokeo. Huwezi kuwa bora ukifungwa. Sisi tunaweza tukasema sisi jana hatukuwa bora, maana tukushinda.
Nini kinaikwamisha Simba Sports Club?
Vitu viko vingi sana, lakini jana ukizungumza kwa mchezo wa jana ndani ya uwanja ni sisi wenyewe tu kwamba eneo la ushambuliaji hatukuwa makini sana, umeelewa? Tukutengeneza nafasi zile ambazo kabisa unaona kabisa hii inaweza kutafuta goli. Lakini dakika za mwisho kabisa ndio ambazo tunaona Simba alikuwa ametengeneza nafasi kwenye eneo la ushambuliaji pale. Tumeingia kwenye box mara kadhaa, hata Bakari Msimu nafikiri amepiga shuti akaliblock Bakari nini, sio Diarra, aliblock beki yule, Baka na aliblock ile shuti. Tulipiga kichwa Baka kadaka, nani kipa Diarra kadaka. Kwa hiyo vitu ambavyo unaona kabisa kwamba kipindi cha kwanza hatukuwa na ubora ule ambao unahitajika wa Simba ambao tumeuzoea sisi. Umeelewa? Kipindi cha pili hata dakika zile za mwanzo mwanzo hatukuwa na ubora ule ambao unahitajika. Mpira tulikuwa tunacheza sana eneo la kiungo, lakini mbele tulikuwa tuchezi vizuri. Lakini yote kwa yote niseme kwamba mwalimu ana nafasi kubwa sana ya kuitengeneza timu kwenye eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji Simba lilikuwa haliko vizuri zaidi kwa vile ambao tunavihitaji sisi. Na ndio maana wenzetu jana waliangalia eneo gani Simba la kuwakaba zaidi, ni eneo la ushambuliaji. Kweli walifanikiwa sana. Walifanikiwa kwa sababu walijua kwamba kama tutawapa nafasi eneo la ushambuliaji kina Libasse na Anicet Oura na Katu Sucha, tukiachia nafasi ya Chama na Aura na Libasse, maana yake sisi tutapata madhara makubwa sana. Lakini waliweza kublock nafasi zote. Sisi katupelekea tuweze kutoka kipindi cha kwanza bila kupiga shuti hata on target, simeelewa. Kwa yote kwa yote niseme kwamba timu bado ipo, timu tunayo. Ni makosa madogo madogo tu ambayo yapo kwenye eneo la ushambuliaji. Yeah.
Lawama zimekuwa nyingi kwa Ibrahim Doumbia. Kila mmoja anazungumza kwamba striker ambaye analikimbia goli na kwenda kufanya majukumu ambayo hakustahili kwenda kuyafanya, ingawa mwalimu alimpa majukumu ya kustiki kwenye eneo namba 9. Kama mshambuliaji ni lazima ukae kwenye eneo lako, mahali pengine waachie watu wako kwenye eneo husika.
Tungeshinda jana kwa hicho ulichokizungumza, angelaumiwa sana Peter Shalulile. Nikwambie ukweli, kama jana tungeshinda angelaumiwa sana Peter Msechu, simenielewa? Kwa sababu moja, yeye ndo alipata clear chance lakini alipiga nje. Lakini ukiniambia mechi ya jana, je, Ibrahim Doumbia alipewa pasi gani? Kwa sababu jana tumeona Peter Shalulile alipewa clear chance, alipewa pasi ambayo kabisa kwa asilimia 99 kwa mastreka ambao wana viwango vya hali ya juu. Kwa yule wa Mamelodi, Peter yule wa Mamelodi, lile lilikuwa goli.
Eh?
Lakini kwa yule Peter yule wa Mamelodi, lile lilikuwa goli. Lakini kwa huyo alikuja huku tunajua ni mstaafu. Lakini kwa Ibrahim Doumbia, je, alipata chance kama ile? Hakupata. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu, lakini usimlaumu kwa upande mwingine. Viungo alimtengenezea nafasi. Simeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na mlazimu yeye hata yeye atoke, aje ashuke chini aje kuchukua mipira. Simeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumlaumu sana kwa asilimia 100, naweza nikamlaumu kidogo tu, simeelewa? Kwa sababu kwa anachokuona ukiangalia ball balance, stamina yule hana. Simeelewa? Bado kwa sababu Baka anatumia nguvu sana, Baka na Mwamnyeto. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kumuona yeye anapata nafasi ya kuchukua mpira kucheza, kwa sababu wale jamaa wakifika wanafika kweli. Simeelewa? Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba siwezi kumlaumu vile, lakini najua bado nafasi anayo ya mimi nakwambia atafunga sana.
Watu wengi wameanza na kuzungumza mengi, hususan kabisa migogoro ambayo iko ndani ya Simba Sports Club, huenda na yenyewe pia ikawa ni sababu ya wao kuchangia jana kutokupata matokeo.
Hilo liko wazi sana. Umeelewa? Hilo liko wazi. Yaani unaniuliza maswali hapa mimi mwenyewe nafarijika, si umeelewa? Yaani Simba ukizungumza leo hii wanaoigawa ni viongozi na baadhi ya mashabiki ambao hawajielewi.
Simba Sports Club inagawiwa
Na viongozi na baadhi ya mashabiki ambao hawajielewi.
Kwa nini umezungumza hivyo?
Na nimezungumza hivyo kwa sababu kuna mashabiki wao maslahi mbele kuliko klabu. Najua nikwambie kitu kimoja. Sisi ambao tunapata nafasi ya kuongea kwenye media kama hivi, tuko wachache sana. Lakini wanaoumia na matokeo ya Simba mabaya wako wengi sana Tanzania mzima mpaka Afrika kwa ujumla. Duniani kote wako wana Simba wengi wanaumia kwa matokeo mabaya ambayo wanapata Simba. Lakini sisi tunapata nafasi ya kuongea kwenye media, kuwafikishia wale ujumbe, tunawafikisha kwa mtindo gani? Kwa mtindo wa kujenga Simba kama anavyofanya Mikoi Kisugu. Kwa mtindo wa kujenga Simba kama anavyofanya Mikoi Kisugu. Kwa mtindo wa kujenga Simba kama anavyofanya Mzee wa Saluti.
Au Mzaramo na wengine wapo kadhaa tu, tumeelewa, ambao hao wanaijenga Simba, hawako sababu ya kuibomoa Simba, lakini wengine wanaangalia maslahi zaidi. Na ndio maana ukiangalia kuna wakati fulani walikuwa wanamkandia sana Murtaza Mangungu, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanampepea Mangungu, wanamsifia na Jayrutty. Wanashindwa kujielewa kwamba Jayrutty sio mwekezaji wa Simba. Jayrutty ni mzabuni wa kutengeneza vifaa vya michezo, yuko kwa mkataba wa miaka 5, huu ni mwaka wa pili, simeelewa. Unakuja kumdharau Mo Dewji tajiri ambao mpaka leo hii Jayrutty asingeingia kuja kuwekeza pale kama Simba isingekuwa na msingi mizuri ambayo imetengenezwa na nani? Tajiri wetu Mo Dewji. Simeelewa? 2017 18 alizungumza kabisa Simba anataka ionekane kwenye ramani ya Afrika, kwenye mpira, kwenye soka. Haionekani, inaonekana, hakuna asiyejua. Leo hii kenda Morocco, nenda Misri, nenda Algeria, nenda Argentina, nenda nini hapa Cameroon, Senegal, nenda South Africa, kawaulize nani wasiojua Simba. Wanaijua kwa sababu gani? Nani yote nani kasababisha? Ni tajiri Mo Dewji. Lakini kuna watu wao wanaangalia maslahi yao. Na kuna watu kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo wanapewa, hivyo vitu ambavyo vinasababisha waharibu Simba. Shehe, hakuna mtu anapata, hakuna mshabiki. Hakuna mshabiki ambaye yuko karibu sana na tajiri kama ako Mzala. Ako Zala sijui Nzala sijui. Yuko karibu sana na tajiri. Nzala yuko karibu sana na tajiri Mo Dewji. Tena kanunua simu yenye gharama kubwa kuliko mshabiki yoyote. Lakini hazungumzi vitu vya kijinga.
Kwani kuna watu wanazungumza mambo ya kijinga?
Dr. Mo wamenunuliwa simu, wanapewa kuuza jezi. Simeelewa na Jayrutty. Wamenunuliwa simu, wamepewa kuuza jezi na Jayrutty, lakini wanazungumza ujinga sasa hivi. Wanasahau kwamba Simba, Jayrutty asingekuwepo Simba, kama Simba isingekuwa na mwelekeo mzuri, asingekuja kuingiza pesa pale kuja kuwa mzabuni, kama Simba isingekuwa inaonyesha mwanga mzuri. Betway wenyewe walizungumza kwamba Simba sisi tumekuja kuwekeza, kuja kuweka udhamini kwa sababu Simba imeonyesha mwanga mkubwa sana, tumeifuatilia zaidi ya miaka 5 plus. Umeelewa? Ndio maana tukaja kuweka mzigo. Umeelewa? Unavyozungumza Betway ni kampuni kubwa, hakuna asiyejua. Umeelewa? Kwenye masuala ya kubashiri mpaka Manchester United sasa hivi anavaa Betway kama sijakosea. Umeelewa? Lakini je, tuzungumze kwamba Jayrutty je ni mzabuni? Ni mwekezaji? Jayrutty si mwekezaji na ni mzabuni, sio mwekezaji. Lakini je, angekuja Simba kama Simba ingekuwa labda kama timu zingine asingekuja. Kina Fred Vunjabei walikuwepo, walikuwepo kina Sunderland walikuwepo. Kwa nini hayo yote hayakujitokeza? Ndio nikakwambia kwamba Simba kuna baadhi ya watu wanaiharibu, baadhi ya viongozi, au labda tuseme kwamba kuna viongozi wanaiongoza Simba afu wanalipwa Yanga. Wanaiongoza Simba afu wanalipwa Yanga. Mimi nikwambie ukweli.
Leo umeamua kuchafuka.
Hiyo che. Mimi nikwambie, mimi naumia sana, simeelewa. Mimi natukana sana, simeelewa. Lakini kuna watu wanaumia zaidi yangu. Naweza nikasema hivyo. Mimi sinajichora, naenda uwanjani nafanya nini? Napata nafasi ya kuongea kwenye media mbili tatu. Lakini kuna watu wapo wanaumia, hawapati hata nafasi ya kutoa yale yaliyokuwa kwenye mioyo yao. Simenielewa? Unatakiwa watu wafikirie kwa nini hao watu, kwa nini hayo yote yanatokea? Simenielewa lakini kwa nini hayo yote yanatokea? Wajitathmini.
Walijue.
Walijue. Swedi Mkwaba alikuwa mwenyekiti wa Simba, alijiuzulu. Simenielewa? Leo hii karudishwa kwenye bodi ya ukurugenzi kwa mwekezaji wetu, amerudishwa Swedi Nkwabi kwa sababu baada ya kuchunguza mabaya yake na mazuri yake, wakaona mazuri mengi kuliko mabaya. Hakuna aliyekamilika. Sasa ningeona kuna akili zaidi mwenyekiti wetu, kama angetumia akili zaidi angejiuzulu na tujue kama yeye ana shida au ana shida kama anavyozungumza yeye. Simeelewa? Lakini yeye alichokosea amekuja kuwaita wale matapeli wa mjini. Simeelewa? Dr. Mo na baadhi ya washabiki wenzake. Wale matapeli wa mjini amewaita wale. Amekuja kuharibu zaidi. Ndio Simba sasa hivi imegawanyika. Si unanielewa lakini?
Kuelewa vizuri.
Simba sasa hivi imegawanyika. Sisi tumefanyia vitu vingi sana. Hiyo ndio mwenyekiti wa mainfluencer. Katufanyia vitu vingi sana. Hakuna asiyemjua. Hata viongozi nafikiri wanajua kwamba yule hafai, lakini utafanyaje sasa? Kuna vitu sisi tunaviharibu wenyewe mashabiki. Unaenda kumwataka Ahmed Ally pamoja na nani yake ya habari. Umeelewa? Kabineti yote ya habari, sijui Chiko, Ahmed Ally, mara Tobias Rabi, sijui na wote unawataki. Kwa kosa gani walilofanya wale? Katika watu ambao wanapata shida na wanapambana na Simba, Ahmed na watu wake wote, watu wa habari. Simeelewa? Lakini leo hii unakuja kuzungumza vitu ambavyo havipo. Che, mambo mengi yamefanyika sana kule Ngorongoro, wamefanya mambo ya ajabu sana.
Lakini Ahmed sio mtu wa kuongea. Ahmed Ally yuko very smart. Mimi namsifia katika watu ambao wanastahili Simba kuwepo mpaka leo. Na Simba imesimama hivi vizuri. Kwa hiyo migogoro inaendelea, imesimama kwa sababu ya Ahmed Ally. Na asingekuwa Ahmed Ally sisi tungevurugana zaidi ya hivi unavyofikiria wewe.
Shukrani sana.
Asante sana.